Naam, wana UKUU wa Mwafrika, tunaendelea kuangalia migogoro iliyoko huko duniani. Bado tupo Ukraine ambako Volodymyr ZELENSKY ameonekana tena kutaka kukwamisha mazungumzo ambayo Donald Trump aliomba akutane na Vladimir Putin kwa kumtuma mjumbe maalum Steve Witkoff ambaye alikuwa Moscow akaonana na Vladimir Putin, na baadaye alipoelezea kuwa mnatakiwa mkutane Putin, ZELENSKY na Trump, lakini Putin akakataa kwa sababu vikao vya wakubwa huwezi ukaita wahuni. Wahuni wapo tu huko Ulaya. Sasa ZELENSKY ni muhuni namba moja. Kwa hiyo kwenye vikao vya watu wazima, wazee wanapoongea, huwezi ukaita na wahuni. Wahuni wavuta bangi wakawepo pale, wakawa wanasikiliza kile kikao. Kwa hiyo sasa baada ya Putin kukataa ile kuwa mimi sintahitaji ZELENSKY awepo kwenye hicho kikao, basi Trump akasema kuwa okay, basi haina shida, huyo tutamuondoa hata kuwepo na nini. Sasa ZELENSKY naye amekuja analalamika kwa nini aondolewe kwenye vikao, kwa sababu mazungumzo yanahusu taifa lake na ni kwa nini yeye asiwepo kwenye vikao vinavyohusu mazungumzo na mustakabali wa amani kwa taifa lake. Kwa nini asiwepo kwenye hivyo vikao? Maana alichokiongea akasema kuwa tunatambua juhudi zote za mazungumzo kwa ajili ya kuleta amani katika taifa la Ukraine, na hilo tunalitaka, lakini mazungumzo ambayo hayataihusisha serikali ya Ukraine, mazungumzo hayo sio ya kuleta amani. Hapana, yatakuwa sio ya kuleta amani. Kwa hiyo matokeo yake ni kuwa sasa Ulaya, Umoja wa Ulaya pamoja na ZELENSKY wameungana katika kuhakikisha kuwa sasa haya mazungumzo ambayo Trump ameomba kuongea na Putin na wamekubaliana, by the way, mkutano huo tayari uko kwenye ratiba na watakutana Alaska tarehe 15 mwezi huu wa 8, ndiko wataenda kukutania huko Alaska, kwa hiyo jimbo la Alaska. Kwa hiyo tayari mambo yote wameshayapanga, na jambo hilo ndilo ambalo hasa limemleta ZELENSKY aanze kulalamika kwa nini kwenye haya mazungumzo mimi Volodymyr ZELENSKY ambaye ndiye rais wa Ukraine nisihusishwe kwenye hayo mazungumzo. Matokeo yake wakutane wao peke yao, waende wakaongee kwa ajili ya mustakabali wa taifa hili ambalo ni taifa la Ukraine. Kwa hiyo ZELENSKY sasa ameleta shida hii akiwa ana backup pia ya Umoja wa Ulaya, ambapo backup ya Umoja wa Ulaya na wao pia wana backup ZELENSKY kuwa ni ukweli hili halifai, wao waende wakakutane wakati taifa husika halipo kwenye mazungumzo hayo. Na Umoja wa Ulaya ndio ambao umekuwa ukimbeba sana Volodymyr ZELENSKY kwa sababu wao wanataka ZELENSKY awe ni sehemu ya Umoja wa Ulaya, lakini pia Ukraine liwe ni taifa ambalo liingie kwenye Umoja wa NATO, ingawa hati za Ukraine ni chafu kwa sababu kumbuke taifa linaloongoza kwa rushwa hiyo Ulaya ni Ukraine. Ukraine ni wala rushwa balaa. Na ndio maana unakuta hata hii misaada iliyokuwa inaelekea huko upande wa Ukraine mingi ilikuwa inaliwa na hao wanaosaidiwa ndio wanaokula pesa. Yaani ni sawa na mtu anafanya harusi au msiba, mnamchangia ili anunue jeneza, mnamchangia ili anunue chakula na shughuli ziende pale, yeye anakula hela. Umeona sasa ni nini kitakachotokea? Kwa ndicho ambacho kinaendelea pale katika taifa hili la Ukraine. Ni rushwa ambayo sio ya kawaida, rushwa kwa kiwango cha juu sana. Kwa hiyo hati hizi za Ukraine kuingilia au kuingia kuwa mwanachama wa NATO zinakuwa ni hati chafu ambazo sasa matokeo yake ndiyo hayo. Kwa hiyo imeenda hivyo na imefika mahali sasa ambapo ZELENSKY imebidi pamoja na Umoja wa Ulaya wakae, kwa sababu wao ndio wamekuwa wakimsaidia sana ZELENSKY. Hata Trump alipoonyesha kuwa hataki kumsaidia ZELENSKY, Umoja wa Ulaya walimshika mkono wakamwambia usijali, sisi tutaendelea kufanya hivyo, kwa sababu ingekuwa kwao Umoja wa Ulaya walitafsiri kuwa watakuwa wamefanya kazi ya bure miaka 3 kumsupport ZELENSKY, kumpa pesa, kumpa silaha apigane, alafu huyu Trump aje tu aseme hapana, vita vimeisha, mambo kadha wa kadha kama hayo. Sasa Haya makubaliano au maongezi ambayo Trump na Putin watayaongea, je, yatafika mwafaka? Na ni nini ambacho sasa Vladimir Putin atakuwa anakitegemea kwenye haya mazungumzo? Kwa kifupi ni kuwa Vladimir Putin amesema ili kuwe na amani katika taifa la Ukraine ni lazima kwanza mikoa hii miwili ambayo ni Luhansk na Donetsk. Luhansk na Donetsk inabidi iachwe iwe mikononi mwake yeye Vladimir Putin. Lakini watu wa Ulaya wana wasiwasi kuwa akichukua Luhansk na Donetsk, vipi kuhusiana na Kherson pamoja na Zaporizhia? Inakuwaje kuwaje? Je, hataitaka hii? Na upande huu wa yeye mwenyewe Volodymyr ZELENSKY anakataa, anasema haiwezekani kwa sababu hii nchi ni ya kwetu. Hatuwezi tukampa mvamizi wa taifa la Ukraine tumpe sehemu ya mikoa yetu, eti mkisema hiyo ni amani. Hiyo sio amani. Sisi amani ya hivyo hatutaki. Lakini ukumbuke sasa huyu ZELENSKY anaongea hivyo huku akiwa na backup ya watu wa Ulaya nyuma yake. Lakini Trump anataka kuwe na amani pale, kwa sababu kwa madai ya Donald Trump ni kuwa watu wanakufa, na hawa watu wanakufa, watu wa Ukraine wanakufa pamoja na wa Urusi, askari wa Urusi na wa Ukraine wanakufa pale. Kwa hiyo anataka kuwe na amani, maana hasa ukumbuke Donald Trump anataka kurejelea ile kauli yake aliyoiongeaga mwanzo kuwa yeye akiingia madarakani masaa 24 vita vitakuwa vimeisha. Maana alilitapa kuwa nitampigia Putin nitamwambia hivi na nitampigia ZELENSKY nitamwambia hivi, vita vitakuwa vimeisha hapa. Sasa unamalizaje vita kwa kauli, kuwapigia na kuwaambia? Je, malengo ambayo yamewafanya waingie vitani yamekamilika? Hususan kwa Urusi. Je, malengo yaliyomfanya Urusi aingie vitani kwenda kuzichapa na Ukraine, je, malengo yale yamekamilika? Na Donald Trump anasema mimi nitawapigia tu niwaambie wewe hivi na nitampigia huyu nimwambie naye hivi. Je, swali linakuja pale pale, malengo hayo yaliyowapeleka vitani Warusi yamekamilika? Kama hayajakamilika, je, una uhakika gani kuwa hilo unaloliongea litakuwa limetimia? Kwa hiyo matokeo yake sasa ndio yamekuwa Trump amekuwa ni mtu sasa wa kupiga mikwara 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 ya mbuzi, unampiga Putin mikwara. Lakini mwisho wa siku imebidi yeye mwenyewe Trump akubali maneno. Imebidi mwisho wa siku yeye mwenyewe aombe kikao ili kikao kifanyike kati ya Putin na Trump ambacho tarehe 15 ndio wanategemea. Na huku ZELENSKY naye analiamsha pia dude, anasema hapana, mimi siwezi kukubaliana na hii kwa sababu ya itakuwaje tunafanya kikao bila kunihusisha mimi. Ndio haya tulikuwa tunayaongea, kwa sababu ambaye angetakiwa atafute amani sana pale Ukraine angetakiwa ni ZELENSKY ambaye ndio rais wa Ukraine. Lakini mbona Trump yuko busy sana na amani ya Ukraine? Yaani shida ni nini? Kuja kugundua ni biashara. Mbona yeye Donald Trump ni mfanya biashara. Kwa kila anachokiangalia, anaangalia kila fursa anayoiona, anaiona katika jicho la kibiashara. Haoni tu eti amani kama amani tu ipatikane, ni katika jicho la kibiashara. Ndio maana. Kwa ndio maana unaona hata ZELENSKY mwenyewe naye anagoma, anasema hapana, nyinyi hamwezi mkaenda kuongea, mkaenda kukubaliana na mimi sipo kwenye hicho kikao. Kwa hiyo ZELENSKY amekataa, amesema yeye hatambui hicho kikao kama Ukraine haitahusishwa kwenye hicho kikao, yeye hatambui hicho kikao. Na watakayokubaliana kati ya Urusi na Marekani, ZELENSKY amesema hatambui hilo, anataka Ukraine iweze kuhusishwa. Sijui Putin achukue sio hayo majimbo mawili, mimi sitaki kuelewa, kwa sababu haya majimbo ni majimbo ya Urusi, ya nini, ya Ukraine. Sasa how comes mvamizi aje apewe haya majimbo, inakuwaje kuwaje? Sasa kama mvamizi anataka kupewa Gaza, na Donald Trump aliongea wazi kabisa kuwa ile Gaza tutaichukua na atakayeichukua ni Israeli, alafu tutapandisha pale bendera ya Marekani. Sasa kwa nini hayo majimbo mawili kati ya hayo hiyo Luhansk na Donetsk, kwa nini zisichukuliwe? Na wao wana shida na yani wanajiuliza kuwa sasa akichukua Luhansk na Donetsk, vipi Zaporizhia na hii Kherson inakuwaje kuwaje? Ndivyo hivyo, kwa sababu si ndio bwana mkubwa ndo anaendelea kuwa support silaha, kuwapa silaha ikiwa ni Ukraine pamoja na Israeli. Kwa hiyo kwa nini sasa isichukuliwe?
Kwa nini? Kwa hiyo mambo ndivyo yako hivyo. ZELENSKY au Volodymyr ZELENSKY, Myahudi huyu, amekataa, amesema kama hatahusishwa, kama Ukraine haitahusishwa kwenye hayo mazungumzo, basi mazungumzo hayo ni batili. Asanteni sana wanaokuwa Mwafrika.